Huda Online TV, mwongozo kwa umma. Ndiyo, ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeshindwa kuvumilia na pia nimeshindwa kunyamaza hili suala la ndugu zetu Waislamu wa msikiti wa Manyema wakidharauliwa na kukejeliwa na Muhammad Bachu. Kwa kosa gani? Wanadharauliwa na kukejeliwa kwa sababu ya masala ya kusoma Qur'ani makaburini. Muhammad Bachu anasema kusoma Qur'ani makaburini ni haramu. Akikusudia manake kusoma Qur'ani makaburini ni kusoma Qur'ani kwa ajili ya kuwakusudia wale waliofariki, manake ile Qur'ani iwafikie wale waliofariki pale. Sasa anasema jambo kama hilo ni haramu. Na mmoja katika mashehe akizungumza msikitini pale akawaelezea kwamba jambo hili linafaa na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya, lakini Muhammad Bachu akapinga akasema hapana, hili jambo halifai, kwa sababu hata hiyo Qur'ani ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma hapo makaburini hakukusudia kwamba yasoma Qur'ani, ilikuwa salamu tu, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dari. Kwa hiyo masala kama haya leo tutaka tuyazungumze kwa hoja thabiti, kwa hoja za wanawazuoni walioshiba kielimu. Tusizungumze kwa panganga panganga na porojo porojo na balbala za kibachubachu hapa. Tunataka kuzungumza kulingamana na kauli za wanawazuoni walioshiba kielimu na walivyozielewa aya za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao walisema nini kuhusiana na swala hili. Hapo ndio tutapata ukweli na uhakika wa jambo hili. Na kabla hatujaingia katika masala hayo ya kutoa hoja na maneno ya wanawazuoni, kwanza tumsikilize yeye mwenyewe Muhammad Bachu asemaje, na klipu zake kama mnavyojua huwa ni ndefu, lakini mimi sitaweka klipu yote ndefu, nitaweka mahalu shahidi. Mimi mwenyewe binafsi nimesikiliza mwanzo mpaka mwisho ile clip, lakini katika haya mazungumzo ambayo mimi nazungumza sasa hivi nitaweka tu sehemu ndogo tu kujua tu ile point ya msingi ambayo kwamba yeye anaizungumza, kisha baadaye tuifanyie marekebisho, tumsahihishe kwa njia ya adabu na heshima bila kumtukana wala kumdharau, na yeye ataamua akiendelea matukano yake, hiyo ni kawaida yake. Sisi hatubabaiki na matusi yake na matukano yake. Muhimu tunamrekebisha, na Uislamu pamoja na Waislamu wote wajue ya kwamba amerekebishwa na atajirekebisha kama alivyojirekebisha katika masala mengine. Na hilo nampongeza ndugu yetu Muhammad Bachu, kwa hilo nampongeza, kwa sababu klipu hii ameitoa leo, amezungumza masala mengi yale ambayo kwamba mimi niliwahi kumfundisha. Last time nilitoa klipu mbalimbali kumfundisha kwamba Qur'ani unaweza kusoma kwa nia kwamba ni Qur'ani, na unaweza kusoma dua ikawa inatokana na Qur'ani. Nikasoma masala haya kwa urefu. Katika kumfafanulia masala hayo nikamfahamisha kwamba mtu anaweza kusoma Qur'ani kwa namna hii na mtu anaweza kusoma maneno haya na ikawa hajakusudia Qur'ani. Nilifahamisha kwa kirefu sana. Sasa yale niliyomfahamisha, mashallah, ndio aliyokuja kuyazungumza katika klipu yake ya kwenda kuwatukana watu wa Manyema na kuwakejeli na kuwadharau. Amezungumza yale yale nilikuwa nikimfundisha mimi, japo tu ameongeza na matukano yake na ukosefu wa ufahamu wake katika masala ya kusoma Qur'ani makaburini. Kwa hiyo tutamrekebisha hapo, kisha tufunge maudhui inshallah. Wacha tumsikilize kwanza kwa ufupi, kisha tuingie kwenye maudhui moja kwa moja inshallah.
Kusoma Qur'ani kwenye makaburi ni haramu, Mtume kakataza, haifai na unapata dhambi. Kwa hadithi za Mtume, si mambo ya kuokotokota, kakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi hoja yetu lazima Mtume aseme, lazima Mtume afanye. Kweli Muislamu yoyote lazima awe na mrengo huu. Mtume kafanya hiyo, Mtume kasema hiyo, au limefanywa mbele ya Mtume, Mtume akalikubali hilo. Haya ni mambo, ni hoja mbele yetu sisi, lazima tuchimbue dini yetu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Nafikiri hayo ndio mazungumzo ya msingi ambayo tutayazungumza. Mengine baada hapo yote ni yale yale ambayo kwamba mimi niliwahi kuyazungumza, yeye amerejelea tu. Japo mara ya kwanza alikuwa ananipinga yeye masala haya ya kusoma Qur'ani kwa makusudio kwamba husome Qur'ani. Alipinga yeye, lakini safari hii mashallah naona amezungumza yale yale yangu mimi. Sasa mimi Kitu nitakachofanya, nitakuja moja kwa moja kwenye hii point ambayo kwamba ndio msingi wa mazungumzo yake yote. Kwanza kabisa anasema suala la mtu kusoma Qur'ani makaburini halifai, hili ni haramu. Pili akasema yeye amesema yeye na wao, manake sijui wao ni yeye na nani. Anasema kwamba yeye ama wao wanafuata hii dini na kufanya yale yote ambayo kwamba yanafungamana na dini kwa mapokezi ya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo kuna mambo mawili hapa. Kwanza, dini ambayo kwamba ni ya Kiislamu ambayo ni dini safi, kwa mujibu wa Bachu hafanyi jambo isipokuwa latoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na hili suala la kusoma Qur'ani makaburini, suala hili ni haramu. Mtu hafai kusoma Qur'ani makaburini kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupokewa kwamba alifanya jambo kama hilo, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya, na dini yapokewa kwa Mtume, naye Mtume hakufanya. Aliyepokewa dini si hakufanya, basi litakuwa halifai. Ndio ufahamu wake na ndio maelezo yake kama mlivyomsikia. Sasa kabla sijaingia katika hoja, mimi nina swali hapa kidogo, swali ambalo kwamba linahitaji chemsha bongo. Unaposema sisi dini yetu ya Kiislamu mambo yote tunayofanya tunayapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hayo mapokezi ya hiyo dini ya hayo aliyoyafanya ambayo tunayapokea, hajapokelewa akisoma Qur'ani makaburini. Kwa ajili hiyo Qur'ani makaburini ni haramu. Swala liko hapa, kusema Qur'ani makaburini ni haramu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile kwamba hakupokelewa akisoma Qur'ani makaburini, vile vile hakupokelewa akisema Qur'ani ni haramu, hakupokelewa akiharamisha Qur'ani isomwe makaburini, kwamba Qur'ani kusoma makaburini ni jambo la haramu kwa mujibu wa mapokezi ya Mtume. Hakuna. Ingelikuwa iko tungesema hili jambo la kusoma Qur'ani makaburini Mtume hakulifanya, pili yeye aliliharamisha. Lakini suala la kusema hii Qur'ani ya makaburini Mtume hakufanya kisha ni haramu, kuongeza haramu nani alokutuma na kukupatia mamlaka ya kusema hichi kitu ni haramu ni nani? Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba. Huko kwingine sitaki kuzungumza sana kwa sababu aya mwisho imetaja adhabu na sitaingia huko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza watu kuzungumza maneno ya urongo, kumpachika Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno ya urongo na kumpachika maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala ya urongo, ya kusema kwamba Allah ameharamisha hadha halalun wa hadha haramun. Wanasema hili jambo ni halali kwa mujibu wa Allah, kwa mujibu wa Mtume, hili jambo ni halali ama ni haramu kwa mujibu wa Allah, kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini yote hayo litaftaru ala Allahi alkadhiba. Allah katika Qur'an anasema hayo yote ni kwa sababu mwamzulia yeye urongo, ni uzushi mnaofanya. Ikiwa jambo halijapokewa Mtume hajalifanya, sema vile vile ambavyo kwamba umepokea useme tumefungua vitabu tumekuta ya kwamba Mtume hajalifanya hili jambo, lakini usiengeze neno juu ukasema hili jambo kwa kuwa halijafanywa na Mtume ni haramu. Kuongeza ni haramu ni mpaka ipatikane hoja kwamba Mtume na yeye alisema hili jambo ni haramu, kwamba yeye hakufanya na aliliharamisha kwa kauli yake kusema kwamba jambo hili ni haramu. Kwa hiyo usiongeze uharamu wa jambo kwa hoja ya kwamba Mtume hakufanya. Mtume hakufanya ni masala na Mtume ameharamisha ni masalatun akhar. Kwa hiyo uharamu na uhalali wahitaji hoja ya msingi, hoja tegemezi, na kutokufanya jambo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni masala mengine ambayo hayahitaji hoja. Mtume alifanya ama hajafanya hata hayahitaji hoja hayo, lakini haramu na halali ni masala ambayo kwamba yanahitaji hoja. Kwa hiyo hapo kidogo nimependa nimweke sawa ndugu yetu, kisha tuingie katika hoja sasa za msingi, suala la kusoma Qur'ani makaburini. Vile vile katika masala ya hoja nataka kuzitoa, Ni akwal za wanawazuoni, maneno ya wanawazuoni, ufahamu wa wanawazuoni, msimamo wao wanawazuoni na salafuna saleh, wema waliotangulia, walikuwa na msimamo gani katika kusoma Qur'ani makaburini? Na hapa ndipo mahala ambapo kwamba tunatakiwa tuwe na ufahamu kamili ya kwamba suala la mtu kuja kutuambia kama mfano wa Bachu ya kutuambia kwamba sisi tunataka mapokezi ya haya tunayoyafanya katika dini ya Kiislamu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wale wote wanawazuoni wamezungumza maneno na kutoa misimamo yao, mtu aseme haya yote sisi hatuna haja nao, sisi tutafuata qala Allah wa qala Rasul, amesema Allah katika Qur'ani yake ama amesema Mtume katika hadithi zake. Suala liko hapa, huyo Mtume ambaye kwamba wasoma hadithi zake, huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam unayesoma hadithi zake, hujawahi kumuona, hujawahi kumuona wala hujawahi kupokea hadithi kutoka kwake. Hadithi hizo zimekusanywa na wanawazuoni. Wanawazuoni waliokusanya hizo hadithi wao kwa itikadi ya Waislamu na itikadi ya Uislamu, wanawazuoni wana ufahamu zaidi wa zile hadithi walizozipokea kuliko sisi. Na ndipo Allah katika Qur'ani akasema, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Umefahamu eh? Allah anatambua kwamba wenye kumwogopa Allah zaidi ni wanawazuoni, na hao hao wanawazuoni hao ndio wale tulipoambiwa kwamba fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Hao ni wanawazuoni. Kwa hiyo wanawazuoni ni wajuzi zaidi na ni wanaufahamu zaidi na ni wacha Mungu. Kwa hiyo tunapochukua hoja za wanawazuoni na tukachukua kauli zao, maana yake ni msingi wa Uislamu huo, kwamba jambo hili hata kama limefanywa na mtume ama halijafanywa na mtume, ili tujue hili jambo lilifanywa na mtume, lazima tuende kwa wanazuoni tukathibitishe. Hili jambo halijafanywa na mtume, tutarudi kwa wanazuoni. Kisha kuna masala kwamba hili jambo ni halali ama ni haramu, bado tunahitaji wanawazuoni. Huwezi wewe kuja na hoja ya hadithi ama aya kisha usipite kwa wanazuoni ukasema mapokezi kwamba mtume hakufanya hili jambo ni haramu. Hapana, lazima upite kwa wanazuoni. Kwa hiyo sisi twakubali wanawazuoni na twawatambua, na ndio msingi wa hii dini na ndio kiasi ya Kiislamu ni kufuata wanawazuoni. Sasa kabla sijasoma maneno ya wanawazuoni, lazima nitoe hiyo tanbihi na mapema ili ieleweke qadar na ieleweke ile heshima yao na daraja yao, kwa sababu ikiwa wewe unataka kusimama na msimamo wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kusimama na hoja za wanazuoni, basi tulete huyo mtume ambaye kwamba amekuletea hiyo hadithi ya kwamba hakufanya jambo ama amefanya jambo. Ni mtume yupi? Kama ni mtume yule ambaye kwamba hadithi zake zimepokewa, sharti utapitia ufahamu wa wale waliopokea hizo hadithi. Lazima tupitie kwa wale. Kama hutaki tupitie kwa wanawazuoni, wataka kujump au kuwaskipu hawa wanazuoni moja kwa moja uende kwa mtume, basi tuambie huyo mtume ulimuona wapi? Alikutokezea usingizini ama alikutokezea nyumbani akakuletea hizo hadithi za kwamba alifanya hili, hakufanya hili, na hili ni halali na hili ni haramu? Sharti tupite kwa wanawazuoni. Tukipita kwa wanazuoni, ndio hapo tutakuwa tumemfuata yule mtume ambaye kwamba sasa hivi tunasoma hadithi zake, na waliozifahamu zaidi kuliko sisi ndio watatupa mwelekeo. Hatuwezi kuwaacha hawa tukaenda kuchukua hadithi kutafsiri tunavyotaka sisi, kwa sababu tunataka kuliharamisha jambo kwa maslahi yetu au kulihalalisha jambo kwa maslahi yetu. Sharti tupite kwa wanazuoni. Kwa hiyo ndugu yangu Bachu, kabla hujaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pita kwa wanazuoni. Usiseme tu mtume hakufanya ama mtume alifanya ama mtume alikataza ama mtume aliamrisha, bila kupitia au bila kusema au kusoma maneno na kauli za wanazuoni. Kwa hiyo hiyo ni tanbihi kwa ajili ya kuonyesha cheo na heshima ya wanawazuoni katika Uislamu na katika hoja na dalili za Kiislamu. Katika hoja ni nyingi mno sana zinazothibitisha kwamba suala la watu kusoma Qur'ani makaburini ni suala ambalo kwamba linakubalika na linafaa. Zipo hoja nyingi sana ambazo hazina idadi, lakini mimi sitasoma nyingi. Nitasoma kitabu mashuhuri, kitabu ambacho kwamba Ni kitabu chepesi sana, hakina mambo mengi. Kitabu cha mwanawachuoni mkubwa huyu Al-Imam An-Nawawi, kitabu maarufu ambaye ni Al-Adhkar. Al-Adhkar ni kitabu maarufu sana na ni kitabu ambacho kwamba chasomwa sana katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hatuingii huku kwenye kupekua pekua hoja za msingi kwa wanazuoni mbalimbali. Huko kuna hoja nyingi mno, maalafu za hoja, lakini tutachukua tu kitabu hichi kidogo ili mradi tu tupate msingi wa suala kama hili. Kama tuliposema hapo awali ya kwamba Qur'ani isomwao makaburini ni kwa manufaa na kwa ajili ya wale waliofariki. Maana yake watu wasoma Qur'ani makaburini ili ile Qur'ani iwafikie wale waliofariki. Kwa hiyo Qur'ani hii itakuwa hukumu sawa kwa atakayesoma makaburini na atakayesoma nyumbani na atakayesoma kokote. Lengo na shabaha ni kusoma Qur'ani kwa kumkusudia yule aliyefariki kwamba apate zile thawabu za ile Qur'ani. Katika kitabu cha Alimamu Nawawi Al-Adhkar, ukifungua katika ukurasa wa 327, 327, masala haya ameyafafanua vizuri sana Alimamu Nawawi bila ya khiana wala bila kuficha kitu. Anasema Alimamu Nawawi katika kitabu chake, na tutakwenda moja kwa moja kwenye hoja, manake hapo mwanzo ameelezea masala marefu, ajmaa alulamau ala anna duaa lilamwati yanfauhum wa yasiluhum thawabuhu. Sasa hii ameelezea masala ya kuomba dua kwanza, mpaka akasema wahtaju biqauli, kwamba wanawazuoni kwa hoja ya walladhina jau min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana, kwa hoja hii ni aya, wanawazuoni wakasimama nayo kwa ajili ya kwamba kuwaombea wale maiti dua, basi ile dua inawafaa na inawanufaisha maiti. Kwa hiyo hapo sio hoja yetu, ama hapo sio mada yetu. Mada yetu iko hapa chini sasa, katika masala ya Qur'ani, tunazungumzia Qur'ani. Anasema Alimamu Nawawi, wakhtalafa alulamau, wanawazuoni wametofautiana katika hili suala la kusoma Qur'ani maiti ama kumsomea Qur'ani mtu aliyefariki. Kivipi kutofautiana kwao ni kupi? Anasema fi usuli thawabi qiraati alqur'ani, wametofautiana katika kufika zile thawabu za Qur'ani maiti. Sikiliza vizuri hapo. Lazima utofautishe. Kuna masala mawili hapa. Kuna masala ya kusoma Qur'ani kufaa na kutokufaa, na kuna masala ya kufika thawabu. Haya masala mawili tofauti. Kusoma Qur'ani mujarradi wa Qur'ani, hata makaburini waweza kusoma Qur'ani kwa ijma'i ya wanawazuoni wote duniani, kwa ijma'i ya wema waliotangulia, kwa ijma'i hata ya masahaba wote waweza kusoma Qur'ani makaburini au sehemu nyingine yote waweza kusoma. Suala liko hapa, utakaposoma Qur'ani na Qur'ani ile ukaikusudia thawabu ziwafikie wale walokufa, marehemu walokufa, thawabu ziwafikie wale, ikawa hilo ndilo kusudio lako. Ndio Al-Imamu Nawawi akasema hapo sasa wanawazuoni wametofautiana. Je, thawabu zaweza kuwafikia marehemu ama haziwezi kuwafikia? Suala la kufika thawabu na kutokufika thawabu, ndipo wanawazuoni wametofautiana. Lakini kusoma Qur'ani mujarrad kwamba ni Qur'ani, hata ukasoma Qur'ani juu ya mti utakuwa wewe unaruhusiwa. Ukisoma Qur'ani barabarani unaruhusiwa. Ukisoma Qur'ani makaburini ni kama vile ilivyoruhusiwa juu ya mti, ikaruhusiwa na baharini, ikaruhusiwa na sehemu zingine zozote zile ambazo kwamba ziko wazi, zimeelezwa na wanazuoni. Basi hivyo hivyo na makaburini ni kama sehemu zingine. Makaburini si chooni, makaburini unaweza kusoma Qur'ani. Suala ni inapokusudiwa Qur'ani iwafikie marehemu au iwafikie walokufa, hapo sasa hizo thawabu zafika ama hazifiki, hapo ndipo wanazuoni wakatofautiana. Akasema Alimamu Nawawi, falmashhur, inavyojulikanwa ni kwamba min madhhabi Shafi'i, kutoka kwa madhehebu ya Alimamu Shafi'i, wa jamaatun, na baadhi ya wanawazuoni wengine, annahu la yasili, kwamba zile thawabu zile hazifiki. Tuarudi tena, sio kwamba Qur'ani haifai kusomwa, thawabu kufika na kutokufika, kutoka kwa madhehebu ya Imamu Shafi'i.
Imepokewa ya kwamba kwa kauli ya mwanzo ni kwamba imepokewa kwamba huwa zile thawabu hazifiki. Kisha akasema Al-Imamu Nawawi katika maelezo yake anaendelea, anasema wa dhahaba Ahmadu ibn Hanbalin wa jama'atun min al-ulamai wa jama'atun min ashabi Shafi'i ila annahu yasilu. Akasema Al-Imamu An-Nawawi, Al-Imam Ahmad ibn Hanbali, madhehebu ya Al-Imam Ahmad ibn Hanbali, Al-Imam Ahmad ibn Hanbali mwenyewe na wanawazuoni wengine na pamoja na wanazuoni baadhi ya wanazuoni wa Kishafii, jamaa ya wanawazuoni wa Kishafii wao sasa wamekubaliana ya kwamba ila annahu yasilu, kwamba hiyo Qur'ani itakayosomwa kwa makusudio ya wale walofariki itawafikia thawabu zake. Sawa eh? Itawafikia thawabu zake. Sikiliza vizuri eh? Alimamu Nawawi bado anaendelea akasema, falikhtiyaru an yaqula alqari'u ba'da faraghihi allahumma awsil thawaba ma qara'tuhu ila fulan. Fahamu eh? Asema kulingamana na wale wanawazuoni waliokubali na kusema ya kwamba hizi thawabu za Qur'ani zafika kwa maiti, kulingamana na mujibu wa Alimamu Nawawi eh? Alimamu Nawawi ameeleza bisaraha kabisa, wanawazuoni wa Shafi'i wako waliokubali wakasema kwamba yafika, wengine wakasema haifiki. Sio kwamba yafaa kusoma ama haifai kusoma, ni kwamba yafika thawabu ama haifiki. Maana yake kama thawabu haifiki, zile thawabu utazipata wewe uliosoma. Wewe uliosoma bado utakuwa na thawabu. Ukasema mimi nasoma Qur'ani imwende maiti, nasoma Qur'ani makaburini, yafaa. Nasoma Qur'ani mwende maiti, yafaa. Ikiwa wale wanawazuoni wa mwanzo wakasema hii thawabu tuseme hazifiki, maana yake thawabu zile bado utakuwa kwa wewe mwenye kusoma utazipata, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba laruhusika. Lakini kwa wale ambao kwamba kama ilivyoelezwa Al-Imam Ahmad ibn Hanbali pamoja na wanawazuoni wengine na jamaa ya ashabu Shafi'i kwamba wao wameona jambo hili kwamba thawabu zake zitamfikia maiti. Zikifikia maiti, maiti atapata, na wewe mwenye kusoma pia utapata thawabu. Maiti atapata thawabu na wewe utapata thawabu. Lakini kwa wale wanawazuoni wa mwanzo ni kwamba ikiwa haikufika kwa wale maiti, utakaopata ni wewe tu, lakini thawabu kwa maiti hazifiki. Maanake hapo ndipo walipotofautiana, thawabu yafika ama haifiki. Kwa hiyo wanawazuoni wamegawanyika, wakasema yafika thawabu, wengine wakasema haifiki thawabu. Basi kwa hiyo watakaosoma Qur'ani maana yake watapata thawabu, na watapata thawabu waliofariki wale marehemu watapata, ama wasipate thawabu watapata hawambo kama wamesoma. Kwa hiyo bado iko sawa hiyo, sawa eh? Haya, akasema Al-Imamu Nawawi sasa, kwa wale ambao kwamba wamekubali kwamba thawabu zinawafikia wale maiti, basi wale wanazuoni walipendekeza dua moja baada ya kusoma ile Qur'ani. Kuna dua ambayo kwamba imependekezwa. Dua yenyewe ni kusema, Al-Imamu Nawawi anaeleza, Allahumma, Mwenyezi Mungu, baada ya kumaliza ile Qur'ani anasema Allahumma, Mwenyezi Mungu, auswil thawaba ma qara'tuhu, zifikishe thawabu za hichi nilichokisoma ila fulani, ukamtaja yule marehemu jina lake. Kwa mfano marehemu anaitwa Sheikh Nasor Bachu. Marehemu mathala, natoa mfano ni mfano tu natoa. Marehemu anaitwa Sheikh Nasor Bachu. Sasa wewe unasema Allahumma awsil thawaba ma qara'tuhu ila Sheikh Nasor Bachu, atapata thawabu kule aliko Sheikh Nasor Bachu, atapata, zitamfikia kwa mujibu wa wanawazuoni wa Kishafii na Alimamu Ahmad ibn Hanbali na wanawazuoni wengine, kwa mujibu wa hawa wanawazuoni kwamba thawabu zile zitamfikia huko aliko. Lau kama ingelikuwa kuna contact, twaweza kumcontact yule marehemu akatueleza, niko na hakika kabisa angesema sababu zimenifikia huku, ujumbe nimeupata. Lakini hatuna contact na mawasiliano.
Kwa hiyo ni kumwombea tu ile dua. Kwa hiyo kwa mujibu wa al-Imam An-Nawawi akasema kwamba utasema maneno hayo, na ndio mfano wake nikasema, ukasema mathalan, nitatoa mfano mdogo hapa. Sasa hivi umesoma Qur'ani mathalan Suratul Ikhlas, Bismillahir Rahmanir Rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma awsil thawaba ma qara'tuhu ila Sheikh Nasr Bachu, atazipata huko. Hivi saa hizi nishasema mimi kwa kuwapatia mfano, tayari Sheikh Nasr Bachu ashapata thawabu kwa mujibu wa al-Imamu Ahmad ibn Hanbali. Kwa mujibu wa al-Imamu Ahmad ibn Hanbali ndani ya kitabu cha al-Imamu Nawawi yathibitisha, kwa mujibu wa al-Imamu Ahmad ibn Hanbali hizo thawabu sahihi za Suratul Ikhlasi zishamfikia Sheikh Nasr Bachu huko aliko, japo huku mwanawe wapinga, lakini sisi tushampelekea tayari hiyo thawabu na ashapata. Sawa eh? Na kwa mujibu wa wanawazuoni pia vile vile wengine wa al-Imam, wanazuoni wa Kishafi wengine pia bado wanazuoni wa Kishafi wanakubali swala hili, na hiyo bado ni kauli ya mwanzo. Tukisoma kauli nyingine na zingine za Shafi, hapo itakuwa ni zaidi ya hoja zitakazomwagika hapa, lakini kwa ajili ya kuokoa muda na wakati, na naona dakika zangu zimefika zaidi yaelekea takriban nusu saa sasa hivi, dakika 27, na kwa hiyo inshallah mimi nitakomea hapa, lakini tu nimependa kuliweka hili swala wazi. Kwa hiyo nikimalizia, ikiwa tushapata uhakika na uhalisia na uthibitisho wa wanawazuoni hawa, wanawazuoni walielewa vizuri kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam na hadithi za Mtume pamoja na kauli za Qur'ani ama maneno ya Qur'ani, walielewa vizuri hawa wanawazuoni na wakasimama. Sasa swala liko hapa katika kitabu hichi cha Al-Adhkar, kitabu hichi cha Al-Adhkar, nikimalizia kitabu hichi cha Al-Adhkar katika ukurasa huu wa 327, ukurasa wa 327, Al-Imamu Nawawi anazungumza katika kitabu hichi, unless tuseme Al-Imamu Nawawi ni mrongo, wa naudhu billahi min dhalika, huyu ni mwanachuoni na ni mcha Mungu. Kwa hiyo Al-Imamu Nawawi ni mkweli na maneno asemao ni maneno ya kweli. Maneno aliyosema hapo chini akasema ya kwamba wadhahaba Ahmad ibn Hanbal, Al-Imamu Ahmad katika watu walokubali thawabu za wafikia marehemu na thawabu na wafaa kusoma Qur'ani na thawabu zitawafikia, mmojawapo ni Al-Imamu Ahmad ibn Hanbali. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbali yuwakubali Qur'ani ya makaburini, yuwakubali thawabu za Qur'ani za mfikia maiti. Muhammad Bachu kutoka Unguja anasema thawabu hazimfikii, ama anasema kusoma Qur'ani makaburini ni haramu na kwenda kuwatukana Waislamu wa Manyema. Swala ni tumfuate Al-Imamu Ahmad ibn Hanbali ama tumfuate Muhammad Bachu? Hilo ndilo swali. Nafikiri imeeleweka hapo eh? Al-Imam Ahmad ibn Hanbali katika kitabu cha Al-Adhkar cha Al-Imam Nawawi asema kwa mapana na marefu ya kwamba Al-Imam Ahmad ibn Hanbali anakubali Qur'ani isomwe makaburini ama isomwe kokote, maadamu inakusudiwa maiti, inamfikia thawabu zake huyo maiti. Hiyo ni kauli na ni msimamo wa Al-Imam Ahmad ibn Hanbali kwa mujibu wa kauli ya Al-Imam An-Nawawi. Swala ni ikiwa Al-Imam Ahmad ibn Hanbali anakubali hilo, Muhammad Bachu anapinga, akiwa yuko wapi? Yuko zake Unguja pale, mwenyewe hupinga na kuharamisha na kuwatukana na kuwakejeli na kuwadharau Waislamu wa Manyema, na kusimama yeye kusema kwamba yusimama na hoja za hadithi na hoja za Qur'ani. Swala ni huyu Al-Imamu Ahmad ibn Hanbali mwenye madhehebu na muasisi wa madhehebu ya Hanabila, huyu Al-Imam Ahmad atakuwa haelewi hadithi, haelewi aya za Qur'ani, haelewi mpaka akakubali kwamba thawabu zinamfikia maiti. Bachu atakuwa yeye ndio yuaelewa zaidi, ikasema kwamba yeye akasema ni haramu kufanya jambo hilo, itakuwa Bachu ndio yuaelewa zaidi kuliko Imam Ahmad. Anapowatukana na Bachu, nakwambia tena, unapowatukana Waislamu wa Manyema na kuwatukana mashehe, ujue huwatukani Waislamu wa Manyema peke yao, wamtukana mpaka Alimamu Ahmad ibn Hanbali, kwa sababu unapoharamisha umeharamisha kitu ambacho kwamba Hakijawahi kuharamishwa na mwanawachuoni hata mmoja. Wanawachuoni wametofautiana kufika kwa thawabu, hawakutofautiana kusoma kwa Qur'ani. Wewe waharamisha kusoma kwa Qur'ani, ni nani amekupa mamlaka? Wakati Allah ameharamisha, amesema hufai wewe kuharamisha kitu. Ni haramu mtu kuharamisha kitu ambacho kwamba yeye Allah hajakiharamisha. Wewe umetoa wapi hoja ya kuharamisha kusoma Qur'ani makaburini, wakati wanawazuoni hapa hakuna aliharamisha? Tofauti ni kufika kwa sababu, sio kuharamisha kusoma. Kusoma na kutokusoma haliko suala la uhalali na uharamu. Wanawazuoni hakuna hata mmoja alisema ni haramu ama ni halali. Bachu anasema ni haramu. Alokupa mamlaka ya kuharamisha wewe ni nani? Hilo tu. Ukishatujibu hilo, basi huko kwingine itakuwa ni sahali. Na je, haya maneno ya Imam Ahmad, maneno ya Imam Nawawi juu ya msimamo wa Imam Ahmad ibn Hanbali wayakubali? Na riwaya ngapi za Imam Ahmad ibn Hanbali zimepokewa za kukubali suala la kusoma Qur'an makaburini na kusoma Qur'ani katika sehemu mbalimbali kwa kukusudia maiti, na akasema lafaa na sababu za fika? Wewe wakataa sema ni haramu, haifai. Mtamsamehe sana, for the first time leo nimefanya clip ndefu zaidi ya dakika 30 na hapa, lakini kwa ajili ya masala kidogo, ajua amenipandisha mori huyu bwana na matukano yake na kidogo maneno yake ya kuwatukana wale ndugu zetu Waislamu wa Manyema yalikuwa maneno kidogo yana ukakasi, na mimi maneno ya ukakasi ya Bachu huwa saa nyingine yananipandisha mori. Mtanisamehe kwa hilo ndugu zangu, lakini nimependa tu kuweka hiyo point clear inshallah taala. Shukran wa jazakumullahu khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله.
Huda Online TV, mwongozo kwa umma, ndiyo ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.